Mlangamia. Majani haya yanayotanda juu ya miti huitwa mlangamia, japokuwa yana majina mengi, wengine wanayafahamu kwa majina yao, lakini mimi nayafahamu kwa jina la mlangamia. Sasa majani haya ni tiba nzuri sana. Nisikilize vizuri, nataka nikupe tiba ambayo inaweza kutatua matatizo yako yanayokusumbua. Huenda una matatizo mengi yanayokusumbua, ama si wewe basi jirani yako ama ndugu yako yeyote anasumbuliwa na changamoto nyingi mbalimbali. Sasa nataka nikupatie dawa nzuri ya kuweza kutatua matatizo yote yanayoweza kukusumbua. Mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku katika swala la tiba. Sasa leo nakushauri tena kuhusiana na matatizo mbalimbali. Kama haujanifollow, ni follow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Mlangamia ni tiba nzuri sana ya vidonda vya tumbo. Mlangamia ni tiba nzuri sana kwa ajili ya kuweza kupata choo laini, choo chepesi, choo vizuri kabisa. Lakini mlangamia ni tiba nzuri ya bawasili. Kama una changamoto ya bawasili, basi unaweza kutumia mlangamia kwa ajili ya kuweza kutibu ile changamoto ya bawasili inayokusumbua mara kwa mara. Na pia mlangamia ni tiba ya miguu kufa ganzi ama kuwaka moto. Unaposumbuliwa na changamoto ya miguu kufa ganzi ama kuwaka moto, basi tumia mlangamia. Chukua yale majani mateke mateke ya mlangamia, kisha utayasaga, utaweka maji, utaweka na chumvi, kisha utakuwa unapaka katika miguu yako ambayo inakuwa inawaka moto ama inakufa ganzi. Hivyo utapaka mlangamia kwa muda wa siku 7 ama siku 14, lakini kipindi unatumia majani ya mlangamia kwa kupaka, basi utakuwa umeweza kumaliza changamoto yako na maendeleo yako utayaona vizuri tena ipasavyo. Kama unatibu changamoto ya vidonda vya tumbo ama changamoto ya bawasili na kupata choo vizuri, basi saga saga majani ya mlangamia, kisha weka maji kikombe kidogo cha chai, utakamua, utakuwa unakunywa kikombe kimoja cha chai asubuhi na jioni kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7. Kama tatizo la bawasili tumia mpaka siku 14, lakini wakati unatumia utaweza kuona maendeleo yaliyokuwa mazuri sana kutokana na changamoto zinazoweza kukusumbua. Hii ndiyo tiba ya mlangamia. Lakini pia mlangamia inatibu matatizo ya moyo. Kwa wale wenye changamoto ya maumivu ya moyo, kuwa na presha ya mara kwa mara, shida ya cholesterol inawasababishia kwamba mapigo ya moyo yanakwenda sana mbio, moyo unalipuka lipuka sana mara kwa mara, kupata maumivu ya kichwa mpaka uti wa mgongo, macho kuwa hafifu, basi unaweza kutumia majani ya mlangamia kwa ajili ya kuweza kutibu matatizo ya moyo na kuweza kuondoa cholesterol katika mishipa ya damu. Na jinsi ya matumizi mlangamia, unasaga mlangamia kisha unachemsha. Baada ya kuchemsha, utakuwa unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni kila siku. Hapo nadhani tutakuwa tumetibu moyo, mishipa ya damu kusinyaa, maumivu ya kiuno pamoja na uti wa mgongo na matatizo mengineyo ambayo niliweza kukuelezea. Mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku katika swala la tiba. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa.